Mafanikio sana akiwa mahali fulani. Siku moja alihitaji kujua historia ya maisha yake. Ilikuwa vigumu sana na alishangaa sana watu ambao walitakiwa kumwelezea historia yake wakawa wanasita kuzungumza naye, naye akapata mashaka kidogo. Lakini alivyokazana sana kusihi apewe historia ya maisha yake ya nyuma, siku na wakati uliwadia, akaletewa mama mmoja, mama ambaye ngozi yake ilikuwa imekunjana sana, sura yake imeharibika, anatembea kwa kuchechemea. Halafu baadaye akaambiwa, huyu ndiye mama yako. Kwa kweli alipomwangalia yule mama yake alijisikia uchungu sana, akahitaji kujua, mama, kwa nini uko hivi? Mama akamsimulia akasema, mwanangu, ulipokuwa mdogo sana nilikuwa nimekuacha ndani kwenye majukumu ya kawaida ya mama. Bahati mbaya sana nikasikia yowe huku nyuma kwamba nyumba inawaka moto. Nilikimbia sana. Rafiki zangu wote wa karibu walikuwa wanapiga mayowe, lakini mimi nilikumbuka kwamba wewe umelala ndani. Sikujali, sikutafakari sana nini kitatokea, lakini nilichokumbuka tu, mwanangu, uko ndani na unalia kwa huzuni, unahitaji msaada, na hapa hakuna mtu wa kukusaidia zaidi ya mimi mama yako. Hivyo niliingia katikati ya moto nikakubeba. Sehemu zote nilizoungua ilikuwa ni kukusaidia wewe uwe mzuri na mimi niwe hivi. Zekaria sura ya 13:6, watamuuliza Yesu, haya makovu na hizi alama zinazoonekana kwako, kwa ulivyo Yesu na hadhi yako, zilitokanaje? Atawaambia, nilizipata katika nyumba ya rafiki zangu ambao ni mimi na wewe. Unapotafakari juu ya msalaba wa Kristo, unawaza nini na unafikiri nini? Unadhani ungekuwa ndio yule dada aliyesimuliwa kile kisa, angemtazama mama katika mtazamo wa aina gani?
Asante. Karibu na wewe Mungu wangu.
Asante sana. Wakati kwaya zingine zinakwenda, naomba mbaki kwa ajili ya kuendelea.